Nam, barabara kabisa mwana sports mwenzangu, hali gani? Hujambo, na nikukaribisha katika chaneli hii tuweze kuzingazia taarifa zinazogonga vichwa vya habari kunako uga wa sports, ambako utaweza kujua taarifa mbalimbali ambazo zimemake headline katika habari za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini nikumbushe, anza kusubscribe hapo, kisha uweze kuwasha alama kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu mahali popote ulipo na kuwa mwanafamilia wa kwanza kupata kila ambacho kinatokea katika chaneli hii. Nam, taarifa inayogonga vichwa vya habari hivi sasa nchini Tanzania ni kuhusiana na mfululizo mbaya wa matokeo ndani ya kikosi cha wanalunyasiani, ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo hivi sasa mambo yamekuwa ndivyo sivyo kunako katika kikosi hicho, ambapo hivi sasa mambo yamekwenda ndivyo sivyo mara baada ya kukabiliwa na mfululizo mbaya wa matokeo kuanzia kunako klabu bingwa barani Afrika, kisha kunako michuano ya kombe la CRDB Federation ambalo walifurushwa nje dhidi ya Mashujaa pale katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Baada ya hapo waliweza kukua sare nyingine dhidi ya Singida Black. Kufuatia dhahma hiyo ambayo klabu ya Simba inapitia hivi sasa, na ukizingatia wanakabiliwa na mchezo mgumu mbele ya watani wao Young Africans kunako siku ya tarehe 20 ya mwezi huu April, maoni na maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli kutoka kwa wadau na wanachama klabu hiyo, wengi wakidai viongozi wa kikosi hicho ndio changamoto inayopelekea klabu hiyo kutofanya vyema kwa hivi sasa, lakini wengine wakinyosha vidole kuelekea kwa wachezaji wakidai kwamba wachezaji wao wengi ni kama umri tayari umekwisha kuwatupa mkono, hivyo hawana tena la kuonesha ndani ya kikosi hicho. Isitoshe, baadhi ya mashabiki wao wananyosha vidole moja kwa moja katika benchi la ufundi ambapo yuko mwalimu Abdelhak Benchikha, kocha mwenye profaili kubwa katika soka la Afrika. Lakini haitoshi, uongozi bado ndio unaonyoshewa vidole na mashabiki wengi zaidi, wakidai ya kwamba uongozi huo wanapaswa kujitafakari mara moja na kuachia ngazi katika kikosi hicho ili kuweza kupisha watu wengine wenye maono na uoni mpya kuweza kuongoza klabu ya Simba, kwa kuwa wanaamini viongozi waliopo hivi sasa ni kama shughuli imekuwa ni nzito, Simba imekuwa ni kubwa kuliko wao. Hivyo mashabiki wanang'ang'aniza na kusema kwamba viongozi hao hawana budi kuweza kuachia ngazi mara moja iwezekanavyo. Baadhi ya mashabiki ndani ya kikosi cha Simba wanadai kwamba hawaoni sababu ya kuendelea kuwepo madarakani kwa mwenyekiti wa wanachama na mashabiki Murtaza Mangungu. Wakati huo wengine wakizungumza hawaoni umuhimu wa kuendelea kuwa na mtendaji mkuu ama CEO Iman Kajula katika nafasi hiyo, wengine wakinyosha mikono na vidole juu ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba ambaye ni Salmu Muhene Salmu Abdallah Try Again, ambaye washabiki na wanachama bado wanamnyoshea vidole kwa wingi wakidai kwamba huenda nafasi hiyo hajaitendea haki pasavyo, kutokana kwamba ameendelea kushuhudia klabu ya Simba ikipitia magumu katika msimu wa tatu mfululizo, msimu wa tatu mfululu ambao Simba hawapati vikombe na ile ladha ya ushindani wa klabu kubwa kama Simba imepotea. Hivyo hawaoni kama kuna haja ya viongozi hao kuendelea kuwepo madarakani. Wengine wamekwenda mbali zaidi na kudai kwamba hata mwekezaji rais wa heshima ndani ya kikosi hicho Mohamed Dewji Mo naye pia anastahili kufanya maamuzi magumu, kwa sababu ni kama timu hivi sasa ameiweka kando hivi na yuko mbali na haonekani mara kwa mara akiwa ndani ya kikosi hicho. Kwa maoni yako mdau na mfuatiliaji wa chaneli hii, unafikiri nini changamoto ndani ya kikosi cha Simba? Je, Ni kweli uongozi una changamoto ama je, ni wachezaji ndiyo changamoto kubwa? Lakini sababu pengine ipo katika benchi la ufundi chini ya Abdelhak Benchikha, ama shida iko kwa mwekezaji? Tililika katika maoni yako hapo katika uwanja wa maoni, utuambie changamoto ndani ya kikosi cha Simba ni nini kwa maoni yako binafsi, na nini mwarobaini ama nini dawa ya hicho ambacho kimeweza kutokea katika kikosi hicho ili kuweza kuhakikisha Simba anarejesha hali ya ushindani na hali ya upambani ambayo itaweza watu kufurahi na kuiona Simba katika ubora ambao waliwahi kushuhudia takriban misimu 4 mfululizo. Tuambie nini changamoto, nini mwarobaini, tatizo liko wapi, nini kifanyike, nani awajibishwe? Andika katika sehemu ya maoni hapo, nasi ujumbe wako tutaendelea kupitia na kuweza kuupa kipaumbele katika posti zinazofuata kutokana na kukuthamini wewe mdau na mfuatiliaji wa unachokifuatilia kutokea katika chaneli hii. Nikumbushe subscribe hapo, lakini washa alama kengele. Hadi wakati mwingine, bye bye.